Uongozi wa tawi la Yanga Kasota wilaya ya Geita mkoani Geita wameungana kwa pamoja na mashabiki wao katika kusherehekea siku ya Mwananchi Day, ambapo katika sherehe hizo wametembelea kituo cha afya cha Kasota na kutoa huduma mbalimbali ikiwemo kuchangia damu, kufanya usafi pamoja na kutoa zawadi kwa wahitaji. Akizungumza na Millard Ayo, katibu wa tawi la Kasota Bwana Emmanuel Kiaibuka amesema lengo la kufanya hivyo ni kutekeleza maagizo ya uongozi wa klabu ya Yanga kwa matawi yote nchini kusherehekea siku hiyo kwa kutembelea vituo vya afya na kutoa misaada mbalimbali.
Lengo ni kuangalia mahitaji na klabu inavyoelekeza. Klabu kutoka makao makuu ilitoa waraka na barua kwa matawi yote ya mikoa mbalimbali itembelee vituo vya afya, kwa sababu ni mila na desturi ya klabu kufanya hivyo kitaifa. Na baada yake sisi tumefanya leo ili tuweze kuchangia damu, kutoa misaada mbalimbali kwa wahitaji, kwa wagonjwa, lakini pia kufanya usafi kama vile ambavyo viongozi wa taifa wameweza kutuhamasisha. Kwa kweli tumeenda mbali sana tukionyesha neno la upendo, kwa sababu mahitaji haya yanahitakiwa katika taasisi hizi. Kwa sababu sisi ni Young Africans na ni utamaduni, tumefanya hivi mara nyingi kwa sababu ya kuwaona watu mbalimbali katika majumba yao, hospitali, mashuleni, kwa sababu klabu pekee Tanzania ambayo yenye mila desturi ya kuingia katika sehemu mbalimbali ni Young Africans. Kwa hiyo tunajivunia kwa Young Africans kwa sababu tunaonyesha na tunashirikiana na serikali kwa uhitaji mbalimbali kama wadamu, kama nilivyosema hapo mwanzo, na kufanya usafi, kuonyesha ushirikiano na taasisi za kiserikali. Kwa hiyo si mara ya kwanza, ni mara nyingi huwa tunafanya hivyo. Okay, baada ya kumaliza usafi hapa na shughuli zingine ambazo tumezifanya katika hospitali hii, tutakuwa na hafla ambayo itakuwa na kuhamasisha wanachama waweze kujiandikisha na kupata kadi ya wanachama. Hivyo tutakuwa na wageni mbalimbali, waseminishaji, tutakuwa na viongozi kutoka ngazi ya mkoa, waratibu wa Young Africans na viongozi mbalimbali wa matawi watafika. Lengo kuu ni kukutana na wanayanga kutoka vijiji mbalimbali, ikiwa kituo kipo hapa Kasota. Pia ni sherehe ambayo ni ya wiki ya mwananchi. Tumeamua kuifanya tarehe 27 kwa sababu sisi kama tawi tunategemea kusafiri na kuungana na timu yetu hapo Dar es Salaam kwenye wiki ya mwananchi ambayo iko tarehe 4.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi kutoka kituo cha afya cha Kasota Dr. Enos Jumanne ameupongeza uongozi wa tawi la Yanga Kasota kwa mchango wao mkubwa walioufanya ikiwemo kuchangia damu unit 20, ambapo katika kituo hicho uhitaji wa damu ni mkubwa kutokana na shughuli mbalimbali za upasuaji zinazofanyika hapo.
Mimi nasema wanayanga asanteni sana kwa kuja kunitembelea. Kwanza nimefanya mambo makubwa kwenye kituo changu, nimenisaidia kufanya usafi, shughuli kubwa, wamefanya maeneo yote nje na ndani. Lakini cha pili, wamewasalimia wagonjwa na kuwatia moyo, wamepatia chochote, wamepatia vinywaji, wamepatia sabuni ambazo zitawasaidia wagonjwa wangu. Lakini kikubwa zaidi, wametoa damu takribani uniti 20 ambazo zitasaidia kwa wagonjwa, na hili ni hitaji kubwa kwenye kituo changu. Kama mnavyojua, kituo changu nimeanza kufanya operation, kuna wazazi kule tunalaza, kuna wagonjwa ndani, na matumizi ya damu yamekuwa kwenye kiwango cha juu sana. Kwa kiwango cha chini kwa siku angalau unit 3, na kiwango cha juu tunafikia hadi unit 7 kwa siku zingine. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa. Unaweza ukaangalia kwa mfano mwezi uliopita unit takriban 100 zimeweza kutumika kwa wagonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kwa mchango wao wa unit 20 ni kama wamenisogeza sana kwa mwezi huu ambao tutakuwa tuna.
Wito gani ambao unautoa labda pengine kwa wananchi?
Mimi niwaambie wananchi kwamba hichi ni kituo chao. Wana nafasi, wana fursa ya kuja kutuangalia na kuja kututembelea, vile vile kufanya kama wanayanga walivyofanya, kutoa chochote ambacho wanafikiri kwamba wanaweza wakafanya. Sio lazima iwe hela. Najua jamii ina nguvu, nguvu zao wakiwekeza kwenye kituo chao wanaweza kutusaidia vitu vingi sana.
Tumeona kwamba tuje tutoe damu, tumehamasisha sisi wenyewe wenye tawi la Yanga Kasota ili tuwe tunasaidia wananchi wanaotoka mbali. Hata mimi pia nikiwa hapa, kama hamna damu, sisi wenyewe tumetoa, itatusaidia.
Kama wananchi wa Kasota, mmekuwa mkipata tabu gani mnapokuwa mnakuja hapa alafu mnakuta hamna damu?
Ndio maana tumeona tujihamasishe sisi wenyewe ili tusaidie, Mungu atusaidie, atujalie tupate hiyo damu kusudi tusiwe na kuhangaika. Mtu anakuja mgonjwa anakuta damu haipo. Na mimi naomba wajitokeze kwa wengi, hata wengine wenye Yanga, ili wafanye hivi tulivyofanya sisi hapa.
Ehe.
Katika zoezi hili la leo tulilofanya, tunaomba Klabu nyingine ziige mfano huu na waweze kuboresha zaidi ya hapa sisi tulivyofanya. Tumejitoa, tumefanya usafi, tumegawa zawadi, tumejitolea damu. Hivyo tuko pamoja na uongozi wa chama tawi la Yanga Kasota. Hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu tunatembelea vituo cha afya, wanafunzi pamoja na watu ambao wako mitaani wasiojiweza tunaoishi nao.